Kwa sasa michuano mikubwa barani Afrika ni michuano ya African Football League almaarufu kwa jina la Super League. Klabu ambazo zinashiriki michuano hiyo ni klabu 8, huku klabu ya Simba ndiyo klabu moja pekee kutoka nchini Tanzania ambayo inashiriki mashindano hayo. Hivyo rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia ameweza kufafanua kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kushiriki michuano hiyo ya African Football League katika msimu ujao, kwa maana kwamba mwaka wa 2024. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbuhile Musa. Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia amesema mwakani 2024 kupitia mashindano ya African Football League almaarufu kwa jina la Super League, Yanga itakuwa mojawapo ya timu zitakazoshiriki, kwani wanategemea kuwa na timu 24. Na nukuu maneno ya kwake rais wa TFF, kwa mwaka huu tuna timu 8, lakini makubaliano ni timu 24. Ukanda wa CECAFA na COSAFA tunatakiwa kutoa timu 8. Mwakani hata Yanga pia atakuwepo. Hayo ni maneno ya kwake rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Amesema ya kwamba timu zitaweza kuongezeka na zitakuwa 24. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya African Football League na yenyewe inaweza ikawepo ikiwa timu hizo 24 zitaweza kuongezwa katika michuano hii mipya ambayo ina kitita kweli kweli cha fedha, kwa sababu bingwa wa michuano hii analamba bilioni 27 za Kitanzania. Ni pesa ndefu kweli kweli. Je, mtazamaji wa Best TV, unaiona klabu ya Yanga kushiriki michuano hii msimu ujao? Andika hapo katika sehemu ya comments.